Naam, tayib, tamam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Muqaddimatu almuallifi, utangulizi wa mtunzi wa kitabu ndio muallif. Allafa yuallifu taalifan, sawa, muallifun ndio mtunzi. Asema hamdan lillahi ala hidayatihi wa tawfiqihi, sifa njema zote ni stahiki ya Allah na muhimidi yeye, ay ahmadullah hamdan, na muhimidi Allah kwa kumuhimidi ala hidayatihi, kwa ile kuongoza kwake, wa tawfiqihi, na kuafikisha kwake, wala hushukuru, na Allah ndo mwenye shukurani zote zinastahiki kwake yeye, ala ma an'ama biya, kwa yale ambayo amenineemeshea mimi juu yangu, min ni'matihi, katika neema zake, wa karamihi, na ukarimu wake. Wassalatu wassalamu ala khairi man nataqa, na sala na salamu zimfikie yule ambaye bora wa yule ambaye nataqa, amezungumza, bidadi, lugha ya dadi. Kusudia Kiarabu huwa inaitwa dadi, alarabia tena nyingine inaitwa nini? Lughatu dad, ndio kinavyoitwa ad-dad. Na Allahu aalam hikma zake kwa nini wameita dadi, lakini ndio herufi ambayo ni ngumu kuitamka katika lugha ya Kiarabu. Sawa? Katika zile alfabeti ukirejea zile herufi alhijai, herufi ngumu ndio hiyo ad-dad. Na ina matokeo matatu, ndio maana kuna huku upande wa kushoto katika magego ad-dadi, au huku ad-dadi, na wingi watu wa kushoto kuliko kulia, na hapa katika lafzu jalala katika juu ya mdomo dadi dadi, mote sawa tatu, lakini bora zaidi huku na huku, lakini watu wengi watu wa kushoto na ndio halisia. Kwa hiyo ndio ikaitwa hivyo kwa sababu hiyo lugha ya Kiarabu. Wa ala alihi wa sahbihi, na sala na salamu ziwafikie alihi, jamaa zake nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sahbihi, na masahaba zake ajma'in, wote. Amma ba'd, baada ya hayo, faqad aanani Allahu, kwa hakika Allah amenineemesha mimi, au aanani, amenisaidia mimi, bilinjaz au biinjazi hadhihi almudhakkirati, katika kufupisha mudhakkira huu, sawa, kitabu hichi kifupi, mudhakkira huu, fi lughati alarabiyati, katika lugha ya Kiarabu, litullabi alkibari, kwa ajili ya wanafunzi wakubwa kama sisi kiumri, lighairi natiqina biha, kwa wale ambao hawawezi kuizungumza lugha hiyo ya Kiarabu, almubtadiina, wenye kuanza sasa, kwa sababu mubtadiu ni mwenye kuanza sasa kwa alif mwisho, sio mubtadi, sio kwa ain. Fi taallumi lughati alarabiyya, katika kujifunza lugha ya Kiarabu. Kwa ni kitabu special hasa kwa watu wenye kuanza sasa kama sisi ambao sisi tuna udhaifu sana katika kuzungumza. Waqad akhadhna, asema na kwa hakika tumefanya na tumechukua tajribatan. Tajriba ni kama mazoezi, lakini tajriba ni kitu ambacho umejaribu kisha ukaona matokeo yake kama hichi kitu chafaa, ndio tajriba. Sawa, jarraba yujaribu, kwa sababu Kiarabu ni Kiswahili 60% wanasema Kiswahili ni Kibantu kimetoka katika nini? Kiarabu. Kwa maneno mengi utaona ya Kiarabu na Kiswahili ndio yale yale. Jarraba amejaribu, si ndivyo? Na sisi tunasema amejaribu, nimejaribu, yujaribu anajaribu, tajribatan. Kwa tumejaribu na hili jambo tumeliona, fi mumarasati, katika kufanya mazoezi, ndio mumarasa. Marasa yumarisu, mumarasa ni ile mazoezi. Mathalan naqul, mathalan mfano tunasema nahnu numaris fi lughati alarabiyya, tunafanya mazoezi, au natakallam bil lughati alarabiyya kay numarisa, tunazungumza Kiarabu kwa ajili tufanye mazoezi. Sawa? Kwa fi mumarasati hadha almanhaji, katika kufanya mazoezi katika mfumo huu wa kitabu hichi, bimuddati sanatain takriban, au muda miaka miwili tufanya mazoezi na kukiangalia, na tumeona litulabi alkibar, kwa wanafunzi wakubwa, fi madrasati alislah, katika nini, madrasa islah ambayo imetajwa kule mwanzo, bimarkazi da'wati alislamia, katika markaz huwa ni center Kiingereza, markaz center ya, au Kiswahili nasema markaz ya islahia, ambayo ni markazi da'wa ya Kiislamu. Iko wapi? Bizinjibar, iko Unguja Zanzibar, alwaqi'ati fi Hamamni, ambayo inapatikana katika mji wa Hamamni. Hamamni ni Unguja sehemu gani? Mtu ajua iko wapi? Ukitoka wapi? Vuga. Ehe, basi maeneo ya Vuga, barakallahu fikum. Kwa hiyo markazi iko, alikuwa akifundisha shekhe. Kwa maana hichi kitabu ameandika kisha kaa anakisomesha. Sasa ameona kama kimewasaidia watu wengi, na kweli serious. Na kitabu hicho watu wengi wanakisomesha, na wengi wakishakimaliza kitabu hichi wengi wanaongea lugha ya Kiarabu. Hata sisi ambao tunajaribu, naona sisi hatujui, tunajaribu na kukosea, tumepitia kitabu hichi, lakini mimi nilikuwa sijui kama ni kitabu hichi.
Kivipi? Sisi ilikuwa tukifundishwa, ilikuwa tufundishwa haya haya lakini hatuambiwi ni kitabu gani. Kuna mwalimu akitufundisha haya haya lakini hatuambiwi kitabu gani. Sasa baadaye mimi nikaja kupata daftari la mwalimu mmoja amesoma Kengeja. Mbona haya mimi nilisoma haya? Kisha nikaenda nikaambiwa hiyo ndio mfumo wa Sheikh Yusuf Hamza, Allah mrehemu. Hata huko Unguja ndio hivyo. Hasa. Baadaye nikajua kumbe kuna kitabu ndio hichi. Nikiona kwenye mitandao. Kumbe ina maana ni mfumo, watu wengi wanasoma mfumo na wasaidia sana watu wengi, serious. Kwa hiyo asema tumeona hilo. Kisha walaqad lahadhna maana yake tumeshuhudia na tumegundua jambo hilo, anna hadha almanhaja huwa manhaji hii, mfumo huu yu'inu taliba, unamsaidia mwanafunzi almubtadia, mwenye kuanza sasa, ala aisari tariqi, katika aisari tariqi, katika njia nyepesi sana, nyepesi zaidi, fi isti'abi durusi. Isti'ab maana yake ni ile taqatun wa qudratun ala alfahmi wal idrak, ndio maana yake isti'ab ni ile uwezo na kuwa na nguvu mwanafunzi kufahamu na kuelewa. Kwa ina maana tumegundua jambo hili kuwa ni njia nyepesi zaidi katika kuelewa mwanafunzi, isti'ab, kuelewa na kuwa na uwezo mwanafunzi katika kufahamu darasa, durus, darasa nyingi ndio jamu ya darsa, wastikhdamiha, na kutumia manhaji hii, mfumo huu, fi asra'i wakti, katika wakati mwepesi zaidi, bilidafati, pamoja na kuongezea, ila tadarruji, katika kwenda kwa hatua kwa hatua, ndio tadarruji, hatua kwa hatua, min adhamairi, katika zile dhamiri za Kiarabu kama tutavyoona, kwa sababu dhamiri za Kiarabu ziko ngapi? 12 dhamiran, dhamiri 12. Kwa ina maana tutaenda polepole, ataona na umu kweli kama utafanya juhudi kweli hasa, kwa sababu kila kitu cha juhudi. Utazungumza Kiarabu kwa uwezo wa Allah, lazima utazungumza. Kwa mfumo aliotumia mfumo mzuri sana, umeeleka tofauti na vitabu vyote, kwa sababu vitabu vyote ukiangalia vya Kiarabu hivi vyenye kwanza al-Jadid, sijui tariqatu jadida, sijui ile, sijui al-hiwar al-arabia, sijui hata hii durusu lugha al-arabia li ghairi natiqina biha, zote ukizisoma ni saab, ni ngumu kujua Kiarabu. Kwa sababu gani? Wao ukianza tu wanaanza story, wanaanza vitu kweli sawa, lakini huwezi kujua sasa mimi nianze vipi, huwezi. Lakini hichi akuwekea msingi ambao ukiuhifadhi msingi huo, basi biidhnillahi karimu itakuwa umeelewa, kama vile alivyofanya Ibn al-Ajurrum, yule mwenye kitabu al-Ajurumia, kile kitabu chake alivyokifanya kwenye mfumo wake. Kama utakipatiliza kweli, basi yani sehemu kubwa ya nahwu itakuwa umeshaiweza. Na huyu shekhe ndo alivyofanya. Sasa anasema katika kuongezea zile dhamiri na kuenda polepole, maana dhamiri ataanza zinavyozungumzwa. Je, fi'li madhi, mfano katika fi'li madhi kitendo kilichopita utasemaje? Aika kitendo kimoja pale akisarifisha. Je, fi'li mudhari kitendo kilichopo utasema vipi? Je, fi'li amri utasemaje? Utasema vipi? Kwa sababu katika lugha ya Kiarabu kuna vitendo vingapi? Vitatu peke yake. Barakallahu fikum. Kisha akasema kwa kumalizia kitabu au kumalizia hii historia au mukaddima afwan, anasema thumma aljumali, kisha zitakuja sentence, na kweli atazileta sentence, yani kuunganisha sasa sentence mzima. Thumma almawdu'at, kisha zitakuja mawdu'at, topic tunaita topic, zile mada. Wa baadhi nusus, kadhalika na baadhi ya nusus, dalili tutazileta katika hadithi, sunna, katika Qur'an. Wa wada'na tadribatin, kadhalika tumeweka, wada'na tumeweka tadribati, mazoezi, jamu ya tadrib, mazoezi. Amaliyatan, mazoezi ya kiamalia, ya kikazi sasa. Faniyatan, ya kifani. Ameweka kuna kuandika barua, kuna mazoezi mingi. Tarbawiyatan, tarbawiyatan, tarbawiya, hili neno hili linatoka na neno yani malezi, lakini linazidi malezi ndani yake, malezi ya Kiislamu, kadhalika katika masuala ya thakafa, masuala ya tabia, masuala ya miamala, masuala ya kazi, mwanafunzi kuishi na watu vipi, miamala na watu, tabia mzuri, yani linachukua sehemu pana sana. Lihadafi, kwa ajili ya lengo, ndo hadaf ni lengo, hadafu ni lengo. Hata lile goli la mpira linaitwa hadafu, sawa? Yani akifunga ule mchezaji yani anaitwa hadafu, ile goli. Kwa lihadaf, kwa lengo, ila munaqashati alasilati, kwa lengo la munaqasha. Munaqasha ni ile debate, yani kuulizana na munaqasha, kuulizana na kuhojiana katika maswali, ndio alasilati ya maswali. Fi baadhi durus, katika baadhi ya darasa. Maana yake itakuwa kama yani kama munakasha, kama debate, kama kuulizana na kurejesheana majibu. Wa iqdari talib, kadhalika tamsaidia mwanafunzi ala almuhadathati, kuzungumza, ashafawiyati, ashafawiyya yani kimdomo, Sawa, itakuwa anaweza kuzungumza popote, unaweza kuzungumza Kiarabu. Weza anasema Kiarabu cha mkwala, kujitetea kidogo. Itakuwa kidogo unaweza kusema japo dakika mbili ukatetea mikwala pale, kisha baadaye kuomba udhuru. Sawa, utaweza na ukifanya juhudi utaweza zaidi hapo, utazungumza Kiarabu sana, sababu lugha ya Kiarabu ni tamu tofauti na English au lugha yoyote, kwa sababu ina ladha nzuri Kiarabu. Kisha akasema kadhalika watahririya, kadhalika utajua muhadatha na uwezo wa kuzungumza kimdomo na tahriria. Tahriria kimaelezo, utaweza kujielezea wewe mwenyewe na una uwezo wa kujielezea nafsi yako, mimi naishi wapi, kadha kadha, mimi natoka wapi. Ndio tahariri, ni yale maelezo. Ndio kuona hata Waswahili siwatumia hivyo, muhariri fulani wa gazeti, si ndivyo? Jarida fulani ndio muhariri, maana yake yule mwenye kuelezea, yani harara yuharriru tahriran. Walam asema nufaddil, walam nufaddil janib alqawaidi an-nahawiyya, lakini sisi katika kitabu hichi hatujafadhilisha janiba, upande alqawaid an-nahawiyya, katika misingi sana ya kinahwu, hatujazingatia sana hivyo mambo hayo, fi hadhihi almudhakkirati, katika mudhakira huu kitabu hichi. Na hili ndio bora mwanafunzi mwanzo simwanzishi masuala ya nahwu. Yule mwanafunzi ambaye amesoma mwanzo lugha tu ya Kiarabu, mujarrad wa lugha, hajui chochote katika masuala ya kawaidi za nahwu, kisha baadaye akajasoma nahwu awa qawiyu zaidi, anakuwa yuko madhubuti zaidi kuliko mwanafunzi ambaye ameanza tu nahwu kisha akajasoma lugha na anakuwa dhaifu kweli, serious. Ndio maana watu wengi wanashindwa kuzungumza lugha ya Kiarabu. Tutakuja kuona kuna baadhi ya mawani, vitu wenye kumzuia mtu kuzungumza lugha ya Kiarabu, ambao tutavielezea tukianza darasa zetu ndani huko. Kwa hiyo hili linamsaidia sana mwanafunzi, kwa hatujafadhilisha masuala ya nahwu. Ndio maana hata ukizungumza lugha ya Kiarabu wewe usifikirie sasa kama mimi siwezi, sijui huyu ni fa'ili, sijui hapa nitie dhamma, sijui nitie kasra, sijui huyu sijui mansubu. Usifikirie, wewe tandika, peleka, sawa. Baadaye yani kila kitu kitakuwa sawa, yani al-akhta tazul, yani baada dhalik, yani makosa yataondoka, yani baada, sawa, kidogo kidogo, yani sawa, shay'an fa shay'an, au kwa lugha nyingine ya kiamia, shuwaya shuwaya, kidogo kidogo makosa yataondoka. Lakini ukianza kufikiria hutozungumza maisha yako milele. Asema wama kulli hadhihi an-nawahi, pamoja na pande zote hizi, raina, asema tumechunga, kadhalika na kulahidh, tumechunga maslahi almufradati, ya ile maneno madogo madogo, ndo mufradati, maneno moja moja yale, allughawiyata, mufradati za kilugha, lidarisi, kwa ajili ya mwanafunzi. Daris ni nani? Talib. Natakuwa nini? Darasa yadrusu, darisun, sawa, yule mwanafunzi daris, mwenye kusoma. Mudarris ni mwalimu. Kwa daris tumezingatia talib ilm, mwanafunzi, ile mifradati. Wa jama'na almahsula, kadhalika tumekusanya vitu vile vyenye kutakikana, allafdhi, vya kutamka, alladhi, ambavyo yaduru ala istimali, vinazunguka, yaduru, vinazunguka, ala istimali hadhihi almufradati, kuitumia istimali, kuitumia hadhihi almufradati, mifradati hii, maneno haya, fi hayati darisina, katika uhai na maisha ya wale wenye kusoma. Ad-darisina wale ni wingi wa nani? Daris, manake hawa ni tulabun au talabatul ilm. Umefahamu? Kwa tumezingatia maisha yao, na hii ndio bora, yani wazingatia wale wanafunzi hao wa Zanzibar, yani mtu akiamka afanya nini, nyumba zao ziko vipi, sijui elewa misikiti yao iko vipi. Kwa maana kile kitabu unakitunga vile vile. Wakitoka hapa wanaenda sokoni, sokoni wananunua nini? Vile vitu ambavyo viko katika soko. Usilete vitu ambavyo haviko katika mjitamaa wetu, sababu kuna matunda hayako huko. Kwa unazingatia matunda yale yale ambayo yako huko. Mathalan mfano kuna matunda carrot, jazar, matunda kama hayo, tayari batatim, nyanya, basalun, kitunguu saumu, thaum, vitu kama vile, sawa. Kwa sababu Kiarabu Kiswahili ndio kile kitu. Batatis, sawa, bitikhun, sawa, na vitu vingine. Sasa yeye amezingatia hiyo misamiati na mifradati hiyo. Na wanasema wanachuoni wa lugha ya Kiarabu, wale maulama wakubwa wa lugha ya Kiarabu, wanasema aslu lugha, asli ya lugha ya Kiarabu, wa asasu lugha, na msingi madhubuti wa lugha ya Kiarabu wasema ni hifdhul mufradati. Na hapa ndo tumefeli, ni kuhifadhi mifradati, haya maneno moja moja kuhifadhi, ukayanyo na una kremu, sawa. Unajua kukremu, una kremu kama wanasema vijana, si neno zuri, kama huna akili vizuri. Mathalan, ili ukremu vizuri, uichukua nyumba yote una kremu. Je, bati inaitwa vipi? Ukuta unaitwa vipi? Mlango unaitwa, ufunguo, unaona? Chooni.
Kule ndani kuna nini, jiko, yani wahifadhi vitu vyote vya ndani kwa Kiarabu. Unatoka unaingia msikitini, unaingia sokoni, unaingia katika barabara, yani wahifadhi. Ukiwa na hivyo mtu hatakuweza katika lugha ya Kiarabu. Itakuwa jambo lako ni jepesi sana kuongea katika lugha ya Kiarabu kwa sababu mifradati yote itakuwa umekunywa. Lakini wingi wetu sisi natakasa, tunafanya uvivu fi hifdhi au fi hifdhi almufradat, katika kuhifadhi haya maneno moja moja. Yani jambo muhimu sana. Sasa yeye ameweka yako, na kila tukienda itakuwa tunasomeshana insha Allah kwa kile kidogo ambacho Allah ametujalia. Kisha akasema walaqad hawalna, kwa hakika sisi tumejaribu. Muhawala ni ile kujaribu, tumetesti, tumejaribu baadhi almawdu'ati, baadhi ya mawdu' topic zile, allati ambazo tuwafiqu hayatahum alijtimaiya, ambazo topiki hizo tuwafiqu zinaafikiana hayatahum na uhai wao, maisha yao wanafunzi, alijtimaiya ya kimujtamaa, katika jamii vile wanavyoishi. Kama nilivyowaambia, je, Wazanzibari wanakuwa vipi wakilala, wakiamka, wakienda katika masoko, wakienda mashambani? Yani amezingatia sana mwalimu, na hili ni bora sana kuangalia mazingira yetu. Imeeleweka? Taqabbal Allahu amalana, Allah tukubalie amali yetu, asema shekhi, wa athabana alayhi, na atulipe kwa amali hiyo juu yake, wa hayyana lana, na Allah atuandalie sisi asbaba tawfiqi, zile sababu za kuwafikishwa na Allah. Amin. Allahumma stajib, Allah tuitikie. Katabaha, ameandika ani utangulizi huu Abu Hamza Yusuf ibn Hamza ibn Yusuf Baalawi, Allah mrehemu, ambayo ilikuwa ni tarehe 1, tarehe 1 ashahr ambayo ilikuwa ni 7 mwezi wa 7 sanata 91 wa 900 wa alf miladia, ambayo ilikuwa ni mwaka 1991 ndio alipoandika. Mimi hata sijazaliwa hapa. Almuwafiq ambayo inafikiana na tarehe ya 29, tarehe 29 min Dhulhijjati, mfunguo tatu, mwaka ilikuwa ni mwaka 11 mwaka 11 mwaka 10 afwan 11 wa 900 au 400 wa alf, mwaka 1411 Hijria. Umefahamu? 11 wa 400 wa alf Hijria, kuni miaka mingi imepita ameandika risala hii. Alhamdulillah kwa kumaliza tarjama yake kwa fupi, kadhalika na utangulizi wake kwa ufupi. Insha Allah tukija kesho siku ya Yaumul Ahad, Jumapili, darasa hii itakuwa siku mbili tu, Yaumul Sabt wa Yaumul Ahad, Jumamosi na Jumapili. Basi kwanza tuanze hivyo. Jua mwanzo huu ukianza unaanza na hamu, kisha baadaye una watu wanapenya. Kwa hiyo wataka subra, subra almusabara, kadhalika na almuwadhaba, kusubiri kadhalika na kuthibiti na kuendelea. Na hivyo ndio inavyokuwa siku zote, jambo la kheri huwa ni zito sana, takiwa ufanye subra. Kwa tutaanza siku mbili kwanza, tutaangalia kila baada ya al-asr fi masjid, fi hadha al-masjid, Masjid Tauhid, harasaha Allah au harasahu Allah wal qa'imin alayhi. Kwa hiyo insha Allah taala tafikia hapa. Kesho tutakuja kuanza mwanzo ndani ya kitabu moja kwa moja, bismillahir rahmanir rahim. Kadhalika kabla ya kuanza tutatoa utangulizi mfupi wetu sisi ambao tumefuatilia na kuona na tumetembea tembea tumeona, yani kwa nini watu wengi wanashindwa kuongea lugha ya Kiarabu na fahamu iliyoko katika miji na katika mashule haya madaris alhukumia, kwa bwana hii lugha ni ngumu sana, haiwezekani. Tutakuja kuona, tuelezee kwa ufupi, pengine dakika 5 dakika 10, kisha twende katika kitabu hatua kwa hatua, sawa, jamban an jamb, yani hatua kwa hatua, ubavu kwa ubavu, sawa. Kwa tufikieni hapa. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Naqtafi bihadha alqadr. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha.